Halo.
Dude, mmeshafika huko?
Si tumeshafika, mbona tumuoni?
Amepita hapa sasa hivi.
Ah, ndo anatoka huko eh?
Yaani ndio nakwambia ametoka hapa sasa hivi kashika mfuko wa kaki. Tena mfuko nakaa una pesa. Nimemuona hapa sasa hivi.
Okay, si tumeshafika, haina neno. Wewe mwacha atoke huko, si tunamsubiria hapa. Bana, kashatoka jamaa anakuja.
Anakuja. Sawa.
Lakini tuko salama hapa eh?
Naona pana shida kabisa. Pana shida kabisa.
Samahani sana.
Habari yako kwanza.
Safi bro, unajua nilikuwa natoka hivi speed, kuna mtu namwahi sasa nimekatisha.
Kijana, ulishawahi kutembea? Mbie. Hii kazi nimeifanya muda mrefu sana. Na wewe bado mtoto mdogo sana. Kwenye kazi hii umekutana na mwalimu mkuu. Alafu nakushangaa nimekuona muda mrefu. Umebadili nguo tu, nikiwa benki nimekuona unazunguka zunguka na kuona. Ulizia South Africa, Zambia, Uganda, Mozambique, nimefanya kazi hii nyingi sana.
Sorry bro, sorry sir.
Hebu usiende. Subiri nikupe darasa. Hii michezo ya kupigana sijui kikumbo, mara sijui roba, sijui nini, nimecheza sana. Alafu mimi kakako nimetembea sana kwenye kazi hizo. Ila nakuonya, we bado mwanafunzi. Hapa umefika kwa mwalimu.
Shoga yangu kweli umenikatalia kwa bei hiyo?
Christina, yaani siwezi kuuza hii gari kweli inauza kwa milioni 9?
Lakini shoga yangu sijakwambia mimi unipe gari kwa milioni 9, nimekwambia milioni 10 ujue.
Hapana, gari yangu ujue bado ni nzima hii. Yaani hii gari bado ni nzima, nimetembea kilomita chache tu, ambayo ndio maana nikakwambia mimi mwenyewe nauza milioni 11.
Najua mpenzi wangu kwamba wewe ni mtunzaji mzuri sana wa magari na ndo maana nimeona nije kwako ninunue hili gari.
Na ndio hivyo sasa, ndio maana nikakwambiaje Christina, mimi unajua na safari, nataka niwahi benki sasa hivi. Wewe hapo cha msingi ni kufanya tu kwamba kama mimi ninavyokuambia, nataka tu hiyo hela ambayo mimi nahitaji mimi mwenyewe. Milioni 10 na ngapi? 11. Lakini mimi milioni 9 hii gari siwezi kuuza kiukweli.
Yaani hata mimi shoga yangu unanifanyia hivyo kweli?
Lakini hii ni biashara. Umesikia? Hii ni biashara shoga yangu. Unajua tuna kweli.
Biashara hata mimi shoga yako kweli unanifanyia hivyo?
Yaani sio nikwambiaje. Yaani wewe kama ni shoga yangu kwenye masuala ya biashara. Yaani ukichelewa mimi hii nitakuja kuiuza.
Bwana lazima
Mimi naomba, mimi nawahi benki kweli.
Eva, usinifanyie hivyo bwana, nakwambia baada ya siku 2 tu mimi nakuja yani. Sawa?
Wewe jitahidi.
Ngoja nikasakanye, si unajua tena nikasakanye huku na huku na huku. Mungu akipenda kesho kutwa nakuja mpenzi wangu, sawa eh?
Basi wewe usijali, wewe jitahidi uje tu, mimi nitakuuzia.
Haina neno mpenzi.
Ukichelewa mimi atakayekuja
Bwana hivyo usinifanyie hivyo bwana, sio vizuri.
bwana Christina unanichelewesha tutaonana.
Unajua wewe wangu yani eh?
Sasa nyie msikii maelezo yangu, tuondokeni.
Kama vipi si tuondoke tu.
Kwa nini tuondoke jamani? Dude, tunakata tamaa mapema namna hiyo?
Sisi hatukati tamaa sasa tunafanya nini sasa hapa? Niambie.
Haiwezekani. Subirini, mipango inakuja bwana.
Basi nenda wewe.
Si watu wa kufeli bwana.
Basi nenda wewe kajaribu. Mimi nimekwambia nimenusurika.
Tulia Dude,
Ah, natulia nini? Mwisho hapa tutakuja kushtukiwa, tutakuja kufanya vitu vya ajabu hapa.
Dude, sio kukata tamaa wewe bwana.
Na sasa unaona for sale hapo hiyo sasa. Haraka za nini sasa?
Samahani dada. Habari yako dada?
Safi.
Hivi ile gari ya for sale ni ya kwako?
Ndio ya kwangu.
Kwako, eh? Okay. Sasa mimi nilikuwa natafuta gari zuri. Unaona? Eh? Unaliuzaje?
Gari yangu ile naiuza milioni 11.
11. Okay. 10.5 hivi 10.
Hapana, yani sikufichi, siwezi kuuza zaidi ya milioni 11 kwa sababu siuzii shida dadangu. Nauza tu kwa sababu nataka kubadilisha nipate gari nyingine kubwa zaidi ya ile. Lakini sio kwamba nauza na shida. Kwa hiyo kama utakuwa tayari milioni 11 mimi nitakuuzia, kwa sababu zile gari hata ukienda kwenye yadi utakuta milioni 13, mtu akikupunguzia sana milioni 12.
Okay, hamna shida. Na ile namba uliandika pale si ya kwako eh?
Yeah, namba yangu.
Okay, basi hakuna shida. Mimi nitaichukua alafu nitakutafuta.
Sawa.
Ndiyo dada. Nimekufuatilia na gari yako nyuma mpaka hapa mitaa ya kati, toka umetoka main road. Lakini ilifika hapa katikati, mitaa hapa kati kidogo gari yako likawa limepotea. Bahati nzuri nilikuwa na namba yako, ndio nimekupigia, nimekuja hapa. Niambie, gari ni biashara?
Yeah, gari iko sokoni.
Okay. Vizuri, inasimama ngapi?
Gari yangu mimi nauza milioni 11.
Milioni 11.
Yeah.
Sasa mbona unauza kama bei ya yadi?
Yaani ile gari ni nzima, tena ukiinunua utakuja kuniambia, kwa sababu mimi nimetembea kilomita chache sana. Na ndio maana nauza kwa bei hiyo. Na siuzi kwa shida. Yaani nauza kwa sababu nataka kubadilisha gari.
Unajua mimi sinunui gari mimi kama mimi, nanunua gari kwa ajili ya, unajua tena sisi tuna nyumba ndogo, kwa hiyo kibinti tu kinasoma chuo kinahitaji gari mara nyingi, mara nipeleke chuo anatumia gari yangu inakuwa sio vizuri.
Koko, karibu.
Nitakupigia simu ili tuone tunawezaje kufanya biashara.
Sawa, lakini tungemaliza tu kwa sababu hii ni biashara.
Kweli.
Tungeongea hapa tukamaliza tu.
Kuna sehemu nataka niwahi kidogo, lakini kuna kikao kidogo.
Karibu Koko. Koko, karibu. Vipi, mbona huyu kaka alivyokuona wewe tu akaondoka, unamfahamu?
Kwa kweli unajua wewe mfanyabiashara unaweza kuwa unakutana na watu wengi, lakini huyu unafanya naye biashara.
Mimi gari yangu iko sokoni, kwa hiyo mtu anayekuja mimi simfahamu, kama anahitaji biashara mimi nampa.
Kama unataka kuuza gari kwa huyu jamaa, sio mnunuzi.
Mbona hapana? Mbona anaonekana ni mtu smart?
Usimjaji mtu kumwangalia nje. Lakini ukinifuatilia yale mimi nakwambia, huyu jamaa si mnunuzi. Anyway, tumwache. Sasa mimi nimekuja kama tulivyoongea kwenye simu, na hela nimekuja nazo kama nilivyokuambia.
Nafikiri kwenye simu nilikwambia nina shilingi ngapi. Ndio hicho nimekuja nacho. Kama utakubaliana na mimi nikulipe, alafu tumalize tu, tuandike karatasi niondoke.
Koko, hapana. Koko, mbona sio mwelewa? Ile gari mimi nimeshakwambia siwezi kuuza kwa pesa hiyo unayoitaka wewe. Mimi gari yangu ile ni nzima.
Tatizo we hujui sasa hivi mjini wanaongelea nini kuhusu hizi gari. Hizi gari sasa hivi zimeshushwa hadhi. Sio kama zamani. Sasa hivi bei yake ni ya kutupa. Kila mtu angalau hata mimi nimkupe hiyo hela inatosha. Kama unafikiria uko tayari kumuuzia huyu jamaa gari ukaniacha mimi, sawa. Lakini nakwambia huyu si mnunuzi.
Koko, labda nikwambie kitu kimoja, mimi gari yangu siuzi kwa shida. Mimi nauza kwa sababu nataka tu kubadilisha gari ninunue gari kubwa. Lakini mimi sio kwamba nauza kwa shida.
Kwa hiyo umeninyima gari kwa ajili ya huyu jamaa.
Ah, sasa tatizo Koko, hela yako ndogo. Mimi ile gari siwezi kuuza kwa hiyo hela unayotaka wewe.
Haya, kwa kweli mimi acha nikuage. Kama utakuwa tayari kufanya biashara na mimi, nipigie simu. Mimi siwezi nikakupa hela zaidi ya hiyo nimekuja nayo. Kama tayari?
Koko, unaacha ile gari ujue ni nzima sana.
Kwa kweli siwezi. Hebu muuzie yule jamaa, lakini nakwambia sio mnunuzi.
Kule kwenye yadi ukija kwenda kule utakuta milioni 13 Koko. Sasa siku utakuja kuifuata utakuta nishaiuza.
Haya. Haya, nashukuru.
Haya Koko, jitahidi wewe ukija siku yote na hela yangu kamili, wewe njoo nikupe gari. Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Nadhani unanikumbuka.
Ya, nakukumbuka.
Yes, so kama nilivyokuambia, Mr. alikuwa anataka nile gari. Na Mr. mwenyewe ndio huyu hapa nimefika naye.
Ah. Lakini umemwambia makubaliano yetu?
Bila shaka.
Yeah. Ndio tumekuja kamili kabisa.
Lakini ningependa tungelipana kwa njia ya benki. Kwa sababu sipendi kukaa na hela.
Benki tena?
Hapana, benki ni sehemu ambayo usalama hata kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi ningependa hizi fedha zingelipiwa benki, ingekuwa ni vizuri sana.
Ya, sema mi ningeomba kitu kimoja, msaidie kama mdogo wako vile, manake tumetembea na pesa nyingi kweli, hatuwezi tukarudi nazo, na mi kesho nasafiri.
Kwa hiyo mmekuja na pesa ngapi?
Hizi ni milioni 8 na dola 2,000.
Oh, hebu nizihakikishe. Okay, sawa.
Samani, ningeomba uzihesabu kabisa hizo.
Hapana, nawaamini. Nawaamini, maana naona bibi amelialia sana hapa, nimemwonea huruma tu kwamba niweze kumsaidia ili aweze kupata gari na yeye. Ili mradi mmekuja na kitu kamili, haina shida. Kuja niwaletee kadi ili tuweze kukabidhiana. Sawa? Sawa.
Sawa, haina shida.
Haya. Sasa hii ndo kadi yetu ya ile gari. Naomba uipitie.
Sawa.
Alafu kuna na mafaili yake hapa yapo. Kwa hiyo yote, alafu na haya ni mafaili yake.
Okay.
Na unaweza kuyapitia.
Okay. Hizi ni dokumenti za sawa.
Yeah. Ziko kamili tu wala haina shida.
Ziko sawa. Sawa. Yeah, hizi ziko sahihi, ziko kamili kabisa.
Sawa, sasa hapa tunatakiwa tufanye mkataba.
Sawa.
Sawa, kuhusu mkataba haina shida hiyo.
Sawa.
Okay, sawa.
Yasmin, simu yangu mbona kila nikipiga haitoki?
Be. Hebu leta nikuangalizie. Sasa mbona hamna mtandao?
Mimi mwenyewe nashangaa kila nikipiga simu haitoki. Sasa sijui imekuwaje au kuna mtu kaichezea hii simu.
Basi itakuwa line yako ishakufa, maana hata hivyo ina muda mrefu.
Sasa nafanyaje?
Yaani hapo mamangu, cha kufanya, chukua kitambulisho chako cha kura, chukua kitambulisho chako cha uraia, usisahau kubeba.
Yaani rafiki zangu watakuwa wananitafuta humu, yaani sasa sijui itakuwaje jamani. Kwa hiyo nikipeleka kule inaweza ikapona.
Maana wenyewe watakuwa wanajua tatizo nini, maana simu haina shida. Ukiendelea kuchezea hapo unazidi kupoteza muda, hujui tatizo nini.
Yes, yaani rafiki zangu watakuwa wananitafuta kweli. Hebu ngoja subiri ni nani kwanza alafu nianze kwenda huko.
Ah, nenda kaangalie.
Japo namba uliotutajia ni ya kampuni yetu, lakini hii line sio ya kwetu. Sio ya kampuni yetu kabisa.
Kweli sio.
Na nimejaribu kuangalia kwenye system haisupport. Inaonekana kabisa ni ya kampuni nyingine, sijajua labda shida ni nini.
Sasa imekuwaje?
Sijui, kwa huenda kuna mawili. Either simu ulimwachia mtoto akabadilisha, ama sijajua ni kitu gani kimetokea. Nimehangaika sana kwenye system haisupport.
Hapana. Mimi simu yangu ashikagi mtoto.
Sasa imekuwaje? System haisupport kabisa, inaonekana kabisa ni ya kampuni nyingine. Nimehangaika nayo sana.
Kuna mchezo utakuwa umefanyika.
Mchezo?
Kuna mchezo umefanyika. Hebu ngoja mimi niondoke na hii.
Haina shida anti, karibu tena.
Sawa.
Haya. Vipi? Imekubali? Sinikwambia baada ya dakika chache kila kitu kitakuwa sawa. Si unajua kampuni yetu sisi tuko vizuri, network iko poa. Karibuni tena. Haya, poa, kwa msijali. Haya, poa.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba. Wewe ndo Yasmin eh?
Yeah, karibu ndani.
Asante. Sasa mamako ameniagiza nije nichukue hela. Unaona eh?
Hela gani?
Kuna mfuko fulani wa envelope una Tanzanian shillings huko na dola kadhaa, amesema ziko chumbani kwake, ameniagiza nije nizichukue.
Ah, okay. Wewe umewasiliana naye vipi?
Amenipigia simu kwa namba nyingine, unaona, akasema sijui simu yake ina matatizo, line yake sijui ina matatizo kidogo, kwa hiyo ameniambia nije nichukue.
Umesema pesa zenyewe ziko?
Kuna envelope fulani amesema iko chumbani kwake kwamba ina Tanzanian shillings na dola kadhaa. Kama ungeweza ukaharakisha kidogo, maana bodaboda ananisubiri mdogo wangu.
Ah, poa. Je, ndo hii.
Itakuwa ndo hizo hizo. Ndo hizi, ndo hizi. Aya, asante. Aya.
Akirudi nimwambie nani kaja kufuata?
Usijali, nitawasiliana.
Mama, utakuja kuniumiza mimi nikajua umeumia. Ah.
Yasmin, chipu yangu nimebadilishiwa.
Umebadilishiwa?
Ndiyo.
Na nani sasa amekubadilishia?
Mimi na wasiwasi na yule dada nilofanya naye biashara ya gari.
Umefanya biashara. Mama, umeuza gari hujaniambia.
Ndiyo, nimeuza.
Hey. Na dada mwenyewe ndio yule tumekutana naye leo asubuhi.
Ndiyo.
Yule dada si umemtuma aje hapa nyumbani achukue pesa mama au?
Umempa?
Siku kulikuwa kuna Tanzania shilingi zimefungwa na maraba bendi na dola. Sijui dola zipo nyingi nyingi hivi kwenye bahasha nikampa. Kwa nini mama? Eh? Nini mama, si uniambie tatizo nini?
Zile hela ndio ulizofanya biashara ya gari umempa?
Tumeibiwa mwanangu.